Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'du. Na ndugu katika imani, karibu tena katika darasa letu hili la Ustadhi Wembe Online TV. Usikose kusubscribe katika chaneli hii ili uendelee kupata vipindi mbalimbali vya kiimani na mafunzo mbalimbali ya kitiba kwa ujumla. Na insha Allahu taala siku ya leo tutakuja katika masuala ya miti, na miti hii leo hii nimejaliwa kuja katika maeneo ya kijiji huku, na tuko na baraka nyingi za miti mbalimbali. Tuko na katakesi hapa ambapo ni watu wanaita mvumanyuki. Pia tuko na miti aina mbalimbali. Tuko na mjafari hapa. Mjafari uko sehemu gani hapa? Mjafari huo hapa ndiyo mjafari. Naam, huo hapa ndiyo mjafari. Sisi huku kwetu tunauita mgundi. Huu ndio mjafari, miba yake ni kama ya paka, ukiangalia kama ya paka. Huu ndio mjafari. Majani yake yanatumika katika kuweka kwenye chai ili kuua sumu katika miili ya mwanadamu. Pia hapa tuko na miti mingine hapa. Tuko na mkilifi hapa pia. Kilifi una maajabu yake katika masala ya kitiba. Pia tuko na mkwamba maji. Huu ni mkwamba maji. Huu ni mdogo kidogo, mkwamba maji. Katika masuala ya mvuto na mapenzi, huu unatumika sana, mkwamba maji. Huu huku kwetu tunauita mserere. Sijui sehemu ya kwenu huko lugha mnahitaji, lakini sisi huku tunaita mserere. Una maajabu yake katika masuala ya tiba, katika kuweka kwenye kidonda, katika mambo ya kuumwa na kichwa. Dawa hii kichwa cha mizimu, kichwa cha wachawi, kichwa cha majini, mashetani. Mti huu unatumika sana katika kutibia kichwa, kichwa kile ambacho ni chronic. Watu wana miaka 20 wanaumwa na vichwa tu, hawajulikani ni vichwa vya aina gani. Mti huu basi unatumika na miti mingine ukichanganya changanya, basi insha Allah taala unatibika. Pia tuko na mti hapa mjenga hua. Tuko na mti wa mjenga hua hapa, mashallah. Mjenga hua huu unatumika sana katika mambo na mizimu, kuondoa mizimu ndani ya nyumba, pia kuleta kuweka zindiko katika nyumba, kutoa uchawi katika tumbo, unatumika mara nyingi sana. Hapa tuko na mnyunzu. Huu ni mnyunzu ama kwa lugha nyingine mpenda pendapo. Mnyunzu huu unatumika katika mafusho ama fusho chafu, lakini sana sana unatumika katika nyungu. Katika zile dawa za nyungu, basi hii inatumika katika kujifusha. Ukichanganya ile miti yote ya kutoa majini ndani ya mwili na shetani kwenye mwili, basi mti huu pia unatumika kama nyungu. Hapa tuko na mti mwingine hapa unaitwaje vile? Sijui kwa lugha ya kwenu mnahitaji, lakini huku kwetu sisi tunaita kivatsa. Huku kwetu tunaita kivatsa. Basi kivatsa hichi kina maajabu mengi sana katika masuala ya tiba. Wale wenye chango la kizazi, mizizi yake pia inaweza tumika katika kujitibia chango la kizazi. Katika masuala ya tumbo, tumbo iliyo na sihiri pia inatibu. Mtu ameshikwa na mshipa ule, mshipa mkavu ule, basi anachemsha majani yake haya pia yanatumika. Hapa tuko na mchekea. Leo tuko katika maeneo haya ili kuonyesha miti mbalimbali inayotumika katika masuala ya tiba. Hapa tuko na mchekea. Mchekea huu uko na maajabu mengi sana katika masuala ya tiba. Mizizi yake pale ama mizizi yake, magome yake, majani yake yote yana faida kwa mwanadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Jalla waala amesema mataan lakum wala an'amikum. Sasa hii mataan lakum Ndio hizo faida ambazo tunaambizana mbili tatu ili tuweze kutumia. Huu ni mchekea, majani yake yanaleta nuru na mvuto katika mwili, kuondoa giza la mashetani na watu na wanga, kuondoa nuksi na hasadi. Magome yake haya, mtu mwenye kukohoa sana basi anachukua magome yake na kuchemsha na kunywa, mizizi yake alkadhalika. Huo ni mti wa mchekea. Leo tuko maeneo haya ili kukuonyesha miti mbalimbali. Hapa tuko na mdimu pori. Huu ni mdimu pori. Huu ndio mdimu pori. Mdimu pori huu uko na maajabu mengi sana. Pia unaweza tumia majani yake katika kuchemsha na kunywa ili uweze kupata kuondoa sihiri katika tumbo na pia kuleta kuondoa giza katika mwili, kuchemsha na kuoga na mambo mengine. Twende kwenye mti mwingine hapa ili tuambizane tupate faida mbili tatu ili na wewe ujisaidie mahali ulipo. Hapa tuko na okay, tuko na huu mti hapa. Huu mti hapa ukiwaangalia, sijui maeneo ya kwenu hapo, sijui utauitaje, lakini huku kwetu tunauita kidori. Kidori ama mti wa bahati. Katika wale Waswahili kule, Waswahili wengine wanauita mti wa bahati, sijui ni bahati gani hiyo. Unaona? Kwa hiyo majani yake haya unaweza tumia tu katika kuoga, mizizi yake unaweza kutumia kunywa ili kuondoa sihiri na uchafu ndani ya tumbo. Hii hapa mti wa bahati huu. Huu ndio mti wa bahati ama kidori. Majani yake haya ukiyatumia na kuyasaga na kuoga, ama pia unaweza ukachemsha na dawa zingine za nuru ukaoga, unaleta mvuto katika mwili. Huu mti wa bahati. Pia tuko na mti hapa unaitwa mzigande. Katika mti huu unaitwa mzigande. Leo hauna maua huu, lakini unaitwa mzigande. Hii katika miti ile ya baridi, ya kutoa majini na uchawi ndani ya mwili. Sasa hii ambapo sasa nimekuonyesha na ule mnyunzu pale, mpenda pendapo, wacha nikuonyeshe vizuri. Mpenda pendapo huu. Sasa unachukua ule mpenda pendapo katika baadhi ya miti, alafu unachukua na huu hapa mzigande ili ufanye nini? Unachemsha kama nyungu kisha unajifusha. Huo ni mzigande. Pia tuko na mti wa mtopea huu hapa. Leo tuko maeneo hapa ya kijijini ili kukuonyesha faida mbili tatu ya miti ya tiba. Hapa tuko na mtopea ama mtopetope. Huu ni mtopetope, una mambo mengi katika ile miti ya fusho, nyungu chafu, basi mtopetope unaingia majani yake, kuchanganya na ule mti unakuonyesha pale mzigande, unachanganya na ule tena pale mpenda pendapo pale ambapo nimekuonyesha ule mpenda pendapo pale, unachanganya na hiyo unakuwa ni nyungu chafu. Kwa hiyo inatakikana iwe ni miti 7 ama miti 15 ama miti 14 katika nyungu ili uweze kujifusha. Huu ni mtopea. Mtopea huu majani yake unatopoa maradhi yaliyoshindikana, mizizi yake unachemsha na kunywa. Pia unaweza kuoga, unaweza kunywa mti huu ili kutopoa maradhi yaliyoshindikana. Sawa ndugu yangu, tumia hii miti, mataa lakum wa li'anamikum. Sasa faida hizo ni ndio hizo ambazo Mwenyezi Mungu amekuambia kwamba mataa lakum wa li'anamikum, basi tumia. Huu ni mjafari. Hebu angalie tena mjafari huu nimeshauelezea. Unaweza kuweka kwenye chai ili kutoa sumu ndani ya mwili. Magome yake haya, unachukua magome yake unachemsha kwa wale wenye vikohozi visivyoeleweka na wale kina baba ambao wanaenda safari ya dakika 2 tayari wamesharudi, basi tumia mzizi wake huu kuchemsha na kunywa. Mjafari huu ni mjafari, umejazana sana huku kwetu. Pia hapa tuko na msipo, shanga wa bibi, msipo. Hii ni miti yenye nguvu sana katika masuala ya kitiba na kutegua matego. Miti hii, huu ni msipo, majani yake, hizo kamba kamba zake, pia katika hizi punje zake zinatumika katika family planning, katika upangaji wa uzazi, hizo mbegu zake, mizizi yake alikadhalika kwa wale ambao wanaenda safari ya nusu nusu, dakika 2 tayari asharudi tayari. Nafikiri hiyo ni lugha ya watu wazima.
Unatumia hii mzizi wake pamoja na mzizi wa mjafari pale, unachemsha na kunywa, hali itakuwa ni sawa sawa sawia. Hapa tuko na mdidimiza. Mdidimiza huu ni mdidimiza, wache tutautafuta ukiwa mkubwa, ili wale ambao hawajui mdidimiza, ili niweze kuwaonyesha insha Allahu taala. Leo tuko maeneo haya ili kuambizana mbili tatu katika masuala ya kitiba. Twende pale, kuna mti pale, mti mzuri sana katika masuala ya tumbo. Utapata mtu anakunya ama samahani, natumia lugha anaenda chooni, lakini choo kile kina kama mafuta mafuta, kuna kama mafuta mafuta, sisi tu huku tunaita mrenda, marenda renda. Huu mti huu jina lake ndio kidogo nimelisahau, lakini sijui kwenu huko utaujua namna gani huu mti. Huo nilionyeshwa na wazee wenyewe hawa, wakanileta katika miti hii, wakaniambia mti huu uko very strong katika kutibia. Basi nishawahi tumia huu, nikatumia kwa baadhi ya watu wenye matatizo ya tumbo lisiloeleweka. Mtu anaharisha wiki nzima, ametafuta dawa lakini amekosa. Tumia majani yake. Majani haya chemsha na kunywa majani haya. Huu mti kidogo jina lake nimeusahau, lakini ukiuangalia wewe mwenyewe utaelewa katika sehemu ya kwenu, sijui utauita namna gani. Huu ni mti special wa tumbo. Huu katika masuala ya tumbo iliyo na sihiri, tumbo ambayo sijui umekula nini ama gesi ama vitu gani, basi tumia mti huu, majani yake uchemshe na kunywa. Pia tuko na mti kuna mti hapa kifumanyuki huu, hii hapa katika masuala ya kukata kesi, kuleta mvuto na nuru, mti huu. Naam, tuko na huu mti huu jina lake kidogo limenitoka, lakini mti huu ukiuangalia unaujua vizuri sana. Mizizi yake iko rangi ya manjano. Hii hutumika sana katika masuala ya chango la kizazi. Katika ile miti ya chango la kizazi, huu unaingia unachanganya hiyo miti, iko zaidi ya miti kama 28 mizizi ya chango la kizazi. Mti huu unaingia hapo ndani. Pia tuko na ule mti pale kujisaidia na kujinasua kutokamana na kila unaingia unaitwa aje pale, unaingia katika wingu chafu. Tukija katika masuala pia kuna mbuyu unapendwa sana na wanadamu katika wanapata tabu mti huu katika kujitibia. Sawa. Kwa hiyo unachukua majani yake pale unachemsha na kunywa chai yako. Pendelea chai yako huo unatumia mti huu, kwa sababu unatoa homa, unatoa maradhi, unatoa sumu ndani ya mwili. Mti huu wa mkaratusi ama msanduku, basi tumia majani yake kunywa. Pia tuko na mti hapa leo nimekuleta hapa ili uweze kupata faida mbili tatu katika miti. Tuko na huu mti hapa unaitwa msaye. Huu mti unaitwa Msaye huu unaingia katika nyungu chafu. Msaye, hii ni miti yote nimeonyeshwa na wazee. Unaitwa msaye, unaingia katika nyungu chafu. Unachukua hii miti ile nini nimeelezea, msaye, kuna mzigande pale, kuna mtopea, kuna mpenda pendapo pale, pia kuna mnyu inaitwaje ile kuna huu msufi, kuna huu mbuyu, unaingia katika nyungu chafu, unaingia katika nyungu chafu. Kwa hiyo inshallah taala, hiyo ni miti. Leo tuko sehemu hii ya kijijini ili kuambizana miti mbalimbali. Hapa tuko na mti mkuu. Mti mkuu huu na faida nyingi sana, zaidi ya 600. Sitaweza kuzimaliza nikianza leo katika kuelezea. Kuondoa nuksi, kufungua vifungo, kuleta bahati, mvuto na nuru, kutoa majini mashetani, kuchapia wanga, kutegua matego, kutega wanga wakija wapate mapigo. Miti hii zote ni faida, mataalakum wala anamikum, zote ni faida hizi Allahu Jalla waala ametuletea katika miti hii. Hapa ndio mti mwingine uko wapi? Huu ndio mti mkuu. Ukisikia mti mkuu basi ni huu mti mkuu hapa, ama mbaazi. Pia tuko na mti mwingine pale. Na tukija katika masuala, kuna mkungu pale, kuna mkungu ule. Wacha tuangalie mkungu mwingine ambao utakuwa angalilia vizuri, utakuwa ule mkilifi hapa. Mkungu huu hapa. Tukija katika mkungu huu, huu ni mkungu, huu ni mkungu huu na zaidi ya miaka 10 huu hapa, lakini kwa sababu ya mazingira. Majani yake katika kutoa sihiri, kutoa majini mashetani, basi majani yake haya, kuna miti mingine unachanganya nayo katika kutoa majini ndani ya mwili na kutumia Suratul Ra'd. Katika kutumia Suratul Ra'd aya ya kwanza hadi aya ya 13. Ukifika aya ya 13 basi utaisoma aya hiyo ya 13 kwa idadi ya mara 160 katika kutoa majini ndani ya mwili na utaratibu wake inshallah nitakuja kuelezea. Tukija katika magome haya, magome yake unatumia, unachemsha kwa kunywa ili kutoa sihiri ndani ya tumbo. Pia mizizi yake kwa wale wazee ambao wanaenda safari ndogo ndogo, pia inatumika. Na pia tukija katika kutegua tego, pia mizizi yake inatumika katika kutegua tego. Unaichimba hiyo mizizi yake hapa, unachimba mizizi yake hapa, kisha ipata unaikata vipande 7, kisha unachemsha na kunywa katika utaratibu ambao utakuwa unapewa na mtaalamu. Hiyo ni faida ya mkungu. Twende katika faida nyingine hapa ya mti gani pale ambao uko karibu katika masuala ya tiba. Naam, tuangalie mti huu. Huu ndio ule muogo ama muogo mpira. Huu ndio mti wa muogo ambao unahitajika katika tiba, sio ile mengine ya muogo wa kwamba unaupikia, hapana. Pia ile ni sawa, lakini sawa zaidi wenye nguvu ni mti huu wa muogo mpira. Unaona muogo wenyewe mpana huu kama unaona, huu ni mti wa muogo, mti wa muogo huu unaona. Sasa majani yake haya, unachukua majani yake katika kutoa nuksi, hasadi, kuleta mvuto katika mwili na kuleta nuru. Pia majani yake haya, yale machanga machanga haya yanatumika katika kurudisha kivuli. Manake wanga hutumia kivuli ili kwenda kuwangia. Wanachukua kivuli chako wanaenda kuwangia. Yule kule jirani anasema wewe ni mwanga, kumbe ni kivuli chako ndio Kinatumika. Basi mti huu unatumika katika kuleta kivuli, aidha kwa mtoto mdogo mchanga, manake watoto wadogo pia huchukuliwa vivuli, iwe kwa mtu mzima pia unachukua mti huu wa muhogo mpira ili kurudisha kivuli chako. Pia tukija katika masuala ya mvuto, pia wanatumia mti huu wa muhogo mpira ili kuleta nuru na mvuto. Pia katika kutega, kuweka zindiko, basi mti huu pia unaleta zindiko, unaweka zindiko pia ili mwanga akija apate lenye litampata. Pia kuna huu mti hapa moringa. Huu ni moringa sana katika masuala ya kujitibia vidonda vya tumbo, sihiri ya tumbo. Mti huu wa moringa pia katika mizizi yake unatumia kwa wale wazee ambao wanaenda safari ndogo ndogo, basi mti huu wa moringa unatumika hapa. Unachimba mizizi yake pale, alafu unachemsha kwa kunywa. Mbegu zake unachemsha kwa wale wenye presha na sukari, pia unatumia mti huu, walillahi alhamdu. Na ndugu yangu, faida ni nyingi sana katika miti. Pia tuko na miti hapa. Wacha tuangalie mti wa mwisho hapa. Kuna huu mti huu hapa, mti wa maboga. Huu ni mti wa maboga ama mlenge, pumpkin. Huu mti wa maboga una maajabu mengi sana. Katika ile miti ambayo Nabii Yunus alayhi salatu wasalam alitumia, basi ni miti ya maboga. Mti wa maboga unatumia huu ama mlenge. Kuna mlenge unatumia hii majani yake katika kuoga. Pia katika mizizi yake unatumia pale ili uweze kusikika, maanake kuna wengine hata wakiongea vipi hawasikiki wala hawaeleweki. Basi toa hiyo sihiri ndani ya mwili, sihiri ya mdomo kwamba ukiongea lako halisikiki. Tumia mzizi huo kwa kuchemsha, kwa kushukutua kila siku. Na pia unaweza tumia ule mkatakesi pale kuchanganya ili ukiongea usikike. Namna hiyo bwana. Mataan lakum wala an'amikum. Allah ametuletea hii miti na faida yake. Wanga nao wanatumia miti hii kwa faida mbaya mbovu, na pia sisi wenye kheri tunatumia miti hii katika kutibia kwa njia iliyo halali, njia ya kisheria, katika kutoa maradhi ya sihiri, maradhi ya kibiolojia na maradhi mengineyo. Hapa tuko na mti wa kivumbasi. Huo ndio ufunguo wa kufungua kila aina ya sihiri katika mili ya mwanadamu, katika nyumba, kuleta mvuto, kutoa maradhi. Wenye homa pia wakichemsha chai ya kivumbasi, pia maradhi na sumu zitakuepuka katika mwili. Mti huu ndio mti wa ufunguo. Ukisikia ufunguo ndio huu hapa, unaona, ama mwinula kwa lugha nyingine, mwinula. Unatumia hii katika kujitibia. Usikose kutumia katika kuchanganya dawa zako za kuoga, basi usikose kutumia kuchanganya na mti huu wa kivumbasi, kwa sababu mti huu una maajabu yake na una siri nyingi sana katika masuala ya kitiba. Na pia hapa tuko na mzalia nyuma kwa wale wamama ambao wana matumbo ya chango la kizazi, hawapati mtoto, sijui nini, tumbo la mshipa lile, basi tumia hii chango la kizazi. Hii ndio mzalia nyuma ama chumbo utungu. Mti huu unatumia kwa wale wenye machango la kizazi, unatumia mzizi wake huu kunywa, kuchemsha na kunywa, pamoja na kuchanganya na mizizi mengine, mizizi ya mlimau, mzizi wa mbarika ama mnyonyo, unaona, mkunde pori ule unachanganya nao ili uweze kujitibia katika mambo la chango la kizazi. Hapa tuko na nyasi hapa maalumu. Nyasi hii tunaiita nyasi ya jina lake kidogo linanitoka. Kidogo najaribu kufikiria jina lake. Nyasi hii katika ile miti ya kuzizimisha uchawi, basi mti huu unatumika sana. Pia.
Pia katika kutibia kichwa kile cha kipanda uso, kichwa kinauma kijulikani kichwa namna gani, basi mti huu katika ile miti saba ambayo inatumika katika kutoa maradhi ya kichwa, kichwa cha mizimu, kichwa cha kichawi, kichwa cha majini mashetani, kichwa kieleweki, kinauma miaka yote, miaka nenda miaka rudi, unauma na kichwa. Basi mti huu ukichanganya na ule mti ambao nimekueleza kule mserere, sijui kwa lugha ya kwenu utahitaje, basi unaweza ukajitibia kwa utaratibu maalumu insha Allahu taala. Miti iko mingi sana. Leo nimetaka kuja hapa ili kuambizana na kuonyeshana miti faida faida mingi insha Allahu taala. Nikipata nafasi nitakupeleka porini kwenyewe huko tukaangalia ile miti yenyewe ya mizimu vile ilivyo insha Allahu taala. Usikose kusubscribe katika chaneli yako pendwa ili uendelee kupata faida mbalimbali za kujigangua katika masuala ya kitiba na pia kupata mafunzo mbalimbali ya kiimani na uweze kujisaidia katika maisha haya yaliyojaa wingi wa ufisadi. Naam, Ustadhi Wembe katika sehemu za Likoni huku insha Allahu taala. Namba yangu iko hapo, tunaweza kuwasiliana ili tushauriane vipi tutajikwamua katika mitego hii ya kichawi, ili na sisi tuwe huru ama nawe pia uwe huru kutokamana na wanga na majini mashetani. Usikose kusubscribe ndugu yangu, kushare ili mwingine naye aweze kupata faida mbalimbali katika chaneli hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.